Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Zanzibar ni njema atakaye na haje. Tayari tumewasili hapa kunako dimba la New Amaan Complex Zanzibari. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Zanzibari? PMTV ripoti kutoka hapa katika dimba la New Amani, namna ambavyo mashabiki wameanza kujikusanya taratibu kabisa kusogea katika eneo hili, eneo ambalo tutakwenda kushuhudia mechi yenye hadhi ya kuitwa dabi, mechi yenye nyota tano. Hakika kila mmoja anatamani kushuhudia timu yake ikiondoka na kombe hili, kombe la Ngao ya Jamii, kombe ambalo linahitaji mshindi mmoja tu aweze kuwa bingwa. Ni Simba ama ni Yanga? Mimi sijui, dakika 90 zitakwenda kuamua nani awe bingwa wa kombe hili, lakini bingwa mtetezi wa kombe hili ni Young Africans kutoka pale makao makuu Jangwani. Namna gani ambavyo Simba atakwenda kutafuna mfupa wa Young Africans, hilo sijui, lakini namna gani ambavyo Young Africans watakwenda kuendeleza kile ambacho wamezoea kukifanya kwenye michuano hii ya Ngao ya Jamii. Dimba ni hili hili New Amaan Complex Zanzibar, dimba ambalo limechezesha dabi sio mara moja wala mara mbili. Tutakwenda kushuhudia leo nyota wapya, tutakwenda kushuhudia kikosi kingine, wachezaji wengine, lakini pia dabi ya wa South Africa iko hapa ndani, dabi ya Steven Barker pamoja na Manqoba Mngqithi. Hii ni dabi ambayo si Tanzania tunashuhudia, dabi ambayo South Africa na dunia kwa ujumla inaizungumzia. Ama kwa hakika ni dabi yenye utofauti wa aina yake, lakini pia ni dabi yenye hadhi ya kuitwa dabi. Niko hapa nje ya uwanja na hivi ndivyo ambavyo mandhari inavyoonekana, mazingira yanaonekana yako vizuri kabisa. Pirika pirika zinaendelea hapa za kibiashara. Zoezi la kukata tiketi pia nalo liko sambamba kuhakikisha kwamba mashabiki wote wa timu zote mbili wanakwenda kufunika uwanja wa New Amaan Complex. Angalia namna ambavyo shughuli zinaendelea, watu wako bize kweli kweli. Zanzibar ni kijani na njano, Zanzibar ni nyekundu na nyeupe, bila kusahau rangi ya bluu. Watu wamependeza na jezi zao, watu wako bize kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia timu ya wananchi, wanakwenda kumshuhudia Selemani Mwalimu Gomez, wanakwenda kumshuhudia Peter Shalulile, wanakwenda kumshuhudia Eli Mpanzu Kibi Sawala, wanakwenda kumshuhudia Libasse Gueye, bila kusahau Clatous Chota Chama. Mapambo nje kama unavyoshuhudia, huu ni mji wa kitalii, basi mambo yote yanaenda kitalii, ili mradi tu kuvutia na kuhamasisha dabi iwe yenye mvuto wa aina yake. Leo tunakwenda kushuhudia dabi kati ya Steven Barker pamoja na Manqoba Mngqithi. Nani ataweza kuondoka na kombe hili? Hawa ni watu ambao wanakutana sana kule South Africa, lakini leo hapa ni dabi ya Tanzania. Tutakwenda kushuhudia mbavu kutoka Young Africans Mohamed Hussein, huku kwa upande wa Simba yuko Nickson Kibabage. Wote wamecheza klabu hizi mbili, wote wanazifahamu klabu hizi mbili. Lakini vipi kwa upande wa Selemani Mwalimu ambaye yeye anaifahamu zaidi klabu ya Simba? Nini atakwenda kufanya kuhakikisha kwamba anakwenda kuipa ushindi timu yake, anakwenda kuipa kombe klabu hii ya Young Africans, klabu ya wananchi? Mimi naitwa Betha, ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar.